Karibuni wananchi katika banda letu la Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ili muweze kupata elimu juu ya mfumo wa anwani za makazi pamoja na mkongo wa taifa.
Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote ni taasisi ya serikali ambayo inahusika hasa kuratibu upatikanaji wa huduma za mawasiliano katika maeneo yote ya vijijini, maeneo yale ambayo yana huduma hafifu. Na wakaribisheni nyote wananchi ambao mmekuja katika maonyesho haya, maonyesho ya Jua Kali Nguvu Kazi, maonyesho ya wajasiriamali katika viwanja hivi vya Rock City. Karibuni sana katika mfuko wetu wa mawasiliano kwa wote.
Karibuni kwenye banda letu la shirika la Posta, na tuko hapa Posta tukiwa tuna huduma mbalimbali ambazo tunazifanya katika uwanja huu wa Rock City Mall jijini Mwanza, ambapo hapa tunahudumia Posta Kiganjani. Tunatoa huduma za Posta Kiganjani eneo hili, ambapo Posta Kiganjani ni masanduku ya barua kiganjani mwako, ambapo namba yako ya simu itatumika kama sanduku lako la barua. Aidha vile vile tuna online shop ambayo hii ni duka letu la mtandao, duka la Posta la mtandao, ambalo duka hili linauza bidhaa mbalimbali ndani ya mtandao. Kwa hiyo wafanyabiashara wote walioko ndani ya maonyesho haya na nje ya maonyesho haya, nadhani tunawakaribisha sana ndani ya shirika la Posta, ndani ya duka letu la mtandao la online shop kuweza kutangaza biashara zao, na pia tunawakaribisha Watanzania wote kwa ujumla kuweza kununua ndani, maana humo kuna wafanyabiashara, at the same time kuna bidhaa. Kwa hata wanunuzi pia wanakaribishwa kuingia humo na kununua. Aidha pia vile vile tuna bidhaa, tuna huduma zetu mbalimbali nyinginezo kama huduma ya EMS ambayo hii ni usafirishaji wa vifurushi pamoja na nyaraka mbalimbali kwa haraka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika maonyesho haya na hata nje ya maonyesho haya popote pale Tanzania hii kupata huduma zetu mbalimbali.
Habari wa Tanzania, tupo hapa katika maonyesho ya 21 ya wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo Afrika Mashariki. Karibu katika banda ya TTCL ambapo utapata huduma. Tuna bidhaa tofauti tofauti tunazozitoa kama TTCL. Utapata kama dongo ambazo zinapatikana kwa bei nafuu, na pia utapata MiFi ambazo zinaunganisha watu kuanzia 10 na kwa idadi ya watu 10, ambapo inasaidia katika kutumia internet katika maofisi madogo madogo. Pia ukitaka kuwa wakala wa TTCL Pesa, tuna TTCL Pesa, utapata huduma hapa. Pia kwa wale wenye shida za internet connection au wanayetaka kuconnect internet katika eneo yake ya ofisi, anaweza akafika katika banda hili atapewa huduma. Na kwa yoyote anayepata changamoto katika namna moja au nyingine katika utumiaji wa huduma zetu, mnakaribisha kwenye banda ili tuweze tukawasaidia.
TCRA ipo kwenye viwanja vya Rock City kwa ajili ya kuelimisha mwananchi, ambapo utakapopata tatizo lolote mwananchi unashauriwa uwasiliane na mtoa huduma wako. Utakaposhindwa kupata utatuzi kwa mtoa huduma wako, unashauriwa kuwasiliana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Au kama ni na kijinai, kwa mfano umetapeliwa, umeibiwa au umeibiwa simu yako, unatakiwa uwasiliane na jeshi la polisi. Kwa hiyo mwananchi, tumia vizuri kwa hizi huduma kwa usalama, kwa ajili ya faida yako, pia kwa ajili ya faida ya jamii nyingine, kwa sababu pale unapozingatia matumizi bora na salama ya hii mifumo, faida zake ziko dhahiri.
Tunaomba Watanzania na wageni wote ambao wametoka nje ya nchi waliofika kwa ajili ya maonyesho haya ya wajasiriamali, tupo hapa kwenye banda la TCRA CCC. Wananchi wote wafike hapa, na hususan kwa ajili ya kujifunza haki na wajibu wa watumiaji wa mawasiliano, lakini pia kwa ajili ya kutoa kero zao ili kusudi tuweze kuzichukua na kuziwasilisha na kuzifanyia kazi kusudi maslahi ya mtumiaji wa mawasiliano yaweze kuimarika. Asanteni sana.